Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena bwana, tukutane au tumekutana kupeana update ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Together Online ipo kwa ajili ya wote. Kuna watu ambao wanasema kwamba oh, Together Online bwana, nyie mnapendelea wabaguzi, sijui mnamfagilia sana Diamond, mnamwacha Harmonize, mnamshabikia sana Diamond, mnamwacha Alikiba, lakini hapana, tuna balance story kote kote.
Wabaguzi.
Kama Alikiba amefanya vizuri tunawasanua, kama Harmonize amefanya vizuri tunawasanua, kama Diamond kafanya vizuri tunawasanua. Kosa lolote kutoka kwa hawa mastaa tunakuwa pia tunawasanua. Kama amefanya kosa Diamond tunawasanua, Harmonize tunawasanua, Alikiba vile vile tunawasanua na wengine wengi.
Kifupi ni kwamba yani ipo kwa ajili ya mastaa.
Yani ni channel ambayo inadili na mastaa tofauti tofauti, hatupendelei mtu, sawa eh?
Yeah, kabisa.
Hatupendelei mtu kabisa. E bwana, tuzungumzie kuhusiana na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Harmonize bwana amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, amezua gumzo tena, gumzo lenyewe ni kubwa kweli kweli.
Kweli.
Harmonize haishi kuiga. Harmonize copy and paste imekuwa kwake ndo maisha yake. Sasa iko hivi, tunakumbuka juzi Billboard waliweza kumtaja Diamond kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanapaswa kuigwa na mastaa wote ambao wanajishughulisha na fani ya mziki duniani. Yaani wasanii wote ambao wanashughulika na fani ya mziki duniani au waimba mziki au wasanii wanatakiwa kufata strategies ambazo anatumia Diamond kwenye YouTube ili kutoboa kimataifa zaidi. Nadhani hiyo story tulikuletea.
Yeah.
Tukakwambia kwamba yule manager wa music trending katika YouTube ambaye anaitwa Minan aliweza kusema kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wana strategies kali sana kwenye YouTube.
YouTube.
Unaweza kukuta anatoa official song au official video au official wimbo moja ambao una video moja, lakini kwenye huo wimbo moja kunatokea video tofauti tofauti kama 20. Unaweza kukuta kwenye wimbo mmoja maybe kwa mfano labda for example amechukulia kwamba mfano wa Jeje, au sio?
Jeje. Yeah.
Jeje upo wimbo ni mmoja tu na video ipo moja tu, lakini kwenye huo wimbo wa Jeje kuna video takriban 20 ambazo zimetokana na huo wimbo wa Jeje.
Yeah. Yeah.
Kuna ile video ya katuni, kuna ile dancers, kuna show ile ya MTV, kuna sijui lyrics, kuna audio, kuna nini.
Dancers.
Yani unakuta ni wimbo mmoja lakini ameposti vitu vingi sana ambavyo vinahusu huo wimbo.
Kaposti vitu vingi sana.
Kwa hiyo kwa kutumia hizo strategies ni kwamba Diamond akaonekana kuwa ni mtu bora ambaye anapaswa kuigwa na wasanii wote kwamba wafanye kitu kama ambacho Diamond amekifanya ili kutoboa kimataifa zaidi. Achana na hiyo story, Harmonize sasa baada ya kusikia kwamba mkubwa wake, bosi wake wa zamani, brother wake, mtu ambaye alimshika mkono mpaka yeye akatoka kimziki, ametajwa, role model wake ametajwa na Billboard kwamba ni mfano wa kuigwa duniani.
Yeah. Role model wake ya. Utakuwa utumie YouTube kwa njia gani?
Jamani, katajwa kuwa mfano wa kuigwa duniani kwamba jinsi gani ambavyo wasanii wanatakiwa kutumia YouTube ili kutoboa kimataifa zaidi.
Kabisa.
Harmonize naye akaona okay, kumbe ndo hizi strategies ambazo nazitumia.
Sio kesi. Yeah.
Akaingia zake kambini, akakusanya zake show zote ambazo unazijua. Sasa hivi ameanza kuziposti, maanake tutegemee show zote ambazo Harmonize alikuwa anazifanya 2011, 2009, 2000, yani hata yani kipindi ambacho chote cha mziki wake hajaanza hata yani hizo show alikuwa bado hajaanza kuziposti kwenye ukurasa wake, kwenye akaunti yake ya YouTube.
Yeah, ambayo alikuwa hajapost kwenye YouTube.
Basi kwa sasa hivi tujiandae kuziona show zote.
Yeah, maana kuna zile ambazo alikuwa hajaposti na zingine sawa zilikuwepo, lakini kuna zingine ambazo kwa mfano kuna show ambayo ameweza kuposti leo ya kwanza, ameposti ya akiwa na show alikuwa na Burna Boy. Kwa ndo kaanza nayo kaposti ile. Baada ya zamani sana.
Na hiyo show ni ya zamani sana.
Alafu tena kuna show nyingine tena si alikuwa kitu kama Mtwara, kaposti na yenyewe tena. Kwa maana yake anapita zile nyayo ambazo Billboard wameshauri ili uweze kufanikiwa kutoboa nje ya kimataifa zaidi, inabidi utumie njia hizi.
Sasa hapa Harmonize tunasema ameiga au tunasema amejifunza.
Amejifunza kitu.
Amejifunza eh?
Ya, unajua nataka uige ujifunze kupitia mtu aliyefanikiwa. Usijifunze, usiige vitu kupitia mtu ambaye alifeli, unaona? Kwa hiyo kwa Diamond bana, kwa sababu amekuwa wa mfano, naye inabidi atumie zile njia ambazo Billboard wameshauri kwamba iweze kufanikiwa kutoboa kimataifa zaidi. Umeona?
Tumia njia hizi ambazo anazopitia Diamond. Maana yake anaposti show zake, anafanyeje, yani vitu vingi. Kwenye ngoma moja inakuwa na video alitoa kama 20, umeona? Mfano alitoa Jeje, hiyo ndio kama video 20. Na yeye ndo maana anapitia zile njia afike sehemu, kwa sababu lazima amappreciate Diamond ni mkubwa. Na Diamond akashafika mbali, lazima appreciate hicho. Ndio maana anakuwa ana copy vitu na Ya kweli, umeona?
Tofauti tofauti. Na sasa hivi bwana, tunaona hata wasanii wengine pia wameanza kufuata hizo nyayo. Na hivi punde basi tutaona dunia nzima sasa.
Wanaanza wasanii.
Unajua Billboard ni moja kati ya kitu ambacho kinafuatiliwa na dunia yote.
Ya, kabisa.
Ya, ukitajwa kule Billboard kwamba we bwana unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki basi.
Na wale wana tuzo zao. Maana yake hizo tuzo kama zitafanyika mwaka huu, huenda Diamond anaweza kawepo. Kwa sababu wamemtaja zile wago na tuzo za Billboard, kwa ni tuzo za kidunia zile. Sasa endapo zitatoka, Diamond lazima inahisi anaweza kuwa miongoni mwa wasanii watakuwa nominated na yeye kwenda kushiriki zile tuzo.
Kweli.
Yeah.
Diamond kashapiga hatua sana, na ndio maana hata katika majarida mbalimbali anaonekana kutajwa sana. Lakini pia hata katika tuzo mbalimbali anaonekana kutajwa sana. Ndio maana sometimes pia tunabidi tukubali kwamba licha kwamba hatuwezi tukasema labda Diamond kawa mkubwa kuliko wasanii wote Afrika, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao ni wakubwa. Au sio?
Yeah.
Yeah. Respect ambayo anapewa na wasanii wa nje ni tofauti kabisa na ambayo tunampatia sisi wa Tanzania.
Yeah, okay.
Unajua Tanzania sisi tunamshabikia sawa, lakini kuna watu ambao pia hawamkubali.
Hawamkubali kabisa.
Hawamkubali. Kwa hiyo Lakini sometimes pia unaweza usimkubali kwa nje, lakini kwa ndani unamkubali.
Toka zamani sana. Unamuuliza, wewe unamchukia Diamond kwa lipi? Anavimba, anajidai, ana malingo. Sasa ashakulingia wewe, unayesema anavimba na ashakulingia wewe. Hapana, sasa unajua bana anaonaga tu tunamwonaga anavimba. Sasa anavimba kiwapi? Umeona? Unaona kuna kipindi fulani anaanza kusema watu wanasema kwamba hivi yeye unaona katoboa pua, si kafanyeje, katoboa masikio, si nini, yani sasa ndo usanii ule, yani ndo maisha ya usanii anayotaka kuishi yeye. Kwa hiyo maisha ya kutoboa, yani sio afu mtu unamchukia mtu bila sababu. Unajua kuna mfano wanachukuaga mfano wanawalinganishaga wachezaji wakubwa kina Messi na Ronaldo. Kuna mtu anashabiki wa Messi. Yani yeye kwamba ukimwambia Ronaldo akwambia Ronaldo wa nini? Lakini yani Ronaldo hata ukimchukia kwanza akufahamu, ila wewe unamfahamu. Unajua kwanza hata hajui kama upo duniani. Kwa hiyo unamchukia Diamond kwanza hajui kama mimi nachukiwa na mtu fulani. Yaani kwa mfano mimi nimchukie Diamond hata anifahamu. Anasema so ndo nani kwanza unajua? Bora angekuwa ni star, labda star mwenzake, kwa mfano tunaposikia mabifu la Alikiba na Diamond, I say mimi Alikiba siko naye fresh. Anamfahamu ni star mwenzake, lakini wewe unamchukia hata akufahamu. Wewe uko ndani ndani kule Tandahimba, mtu hujulikani kabisa, alafu unajifanya kumchukia mtu. Star ana hela zake, unamchukia nini? Acha maisha yaendelee bana.
Kweli. Ya, kwa haina haja ya kumchukia mtu bwana. Kama ni pongeza anatakiwa kupewa, kama ni kurekebishwa anatakiwa arekebishwe, na kama ni mabaya ambayo kafanya anatakiwa ambiwe, na kama ni mazuri pia anatakiwa kupongezwa, au sio?
Yeah.
Ya, kiukweli ni kwamba Diamond kashapenya katika mipaka tofauti tofauti hapa duniani. Kashapenya hapa Afrika tayari kashapenya katika mipaka tofauti tofauti. Ndio maana hata Billboard wamesema kwamba sasa hivi ukitaka bwana kutoboa kimataifa, si tu Afrika, kutoboa kimataifa, basi mfano wa kuigwa katika swala zima la kutumia YouTube, Diamond ndo awe mfano wao. Maanake mtu yoyote tembelea katika akaunti yake ya YouTube, angalia jinsi ambavyo anafanya. Billboard pita naye hivyo hivyo, yani fuata nyayo zake hizo hizo.
Sometimes Harmonize bana hakosei. Unajua watu wengine wanamla hadi sauti sijui nini, vitu vingi sana wanakuwa na anamwiga Diamond, lakini hapana.
Kila mmoja bwana aga na njia zake za kutobolea kimaisha, au sio? Ya, unaweza ukatoboa kwa kuiga mtu fulani, unaweza ukatoboa Lakini kikubwa ndo hicho tulichokuja kukusanua kwamba tayari bwana mbinu ambayo Billboard waliweza kuitoa kwa wasanii kwamba ili kutoboa kimataifa zaidi unatakiwa kumuiga Diamond, basi kuna watu ambao wameshaanza kufanya na mmoja wapo ni Harmonize Konde Boy kutoka hapa nchini Tanzania.
Kuongezea akili zako.
Naye ameanza kuposti show zake ambazo alizipiga kipindi cha nyuma kitambo sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.